Nadhani tuko vizuri, tunaweza tukasonga mbele. Ukiziangalia takwimu za mechi iliyopita, George Ambangile, zimebeba matumaini makubwa kuelekea mchezo wa kesho, kwamba kwa kile ambacho tulikionyesha mechi iliyopita, kesho kama tutaongeza zaidi ya hapo, hao jamaa tunaweza tukagawana tu.
Wewe, kwa bahati mbaya takwimu za mechi iliyopita, huu mtazamo wangu mimi, siamini kama zitakuwa relevance katika, yani zinaakisi katika mechi inayofuata ya kesho, kwa sababu mechi ya kesho mpira uko kwenye mahakama yetu. Kongo ameshakusanya alama 9, alama moja kwake inamtosha. Kwa sisi ndo tunahitaji sana alama 3, hasa ukizingatia Guinea kamtandika Ethiopia na ni double header hiyo, kwa anarudia na tena na Ethiopia, akimtandika tena ni alama 7 hizo, si ndio?
Ethiopia.
Anakaa juu yetu sasa.
Yes. Kwa sisi mpira ndio uko kwenye mahakama yetu. Yaani sisi hatuwezi kushinda mechi kwa kukaa nyuma.
Alama 6 kwa Guinea.
Atakuwa Guinea ana alama 6 sasa hizi.
Atakuwa na alama 6.
Atakuwa na alama 6.
Atakuwa na alama 6, yes.
Sasa ana alama 3.
Yeah, yes, hivi atakuwa na alama 6. Kwa sisi ni lazima yani tutoke tuende. Yaani takwimu za Kongo ndo zinatakiwa ziwe zetu katika mechi iliyopita. Kwamba sisi tunatakiwa tuguse mpira mara nyingi kwenye penalty box yao. Labda itokee tumepata tu set pieces moja tumefunga afu tukaamua kushikilia bomba. Lakini hakuna namna yoyote tutafunga magoli kama ambao wenye touches nyingi ni goalkeeper, center backs wawili na holding midfielder. Tutafunga goli kama touches nyingi zikiwa kwa Kibu, kwa Mbwana, kwa Mzize, sijui Fei, Mudathiri.
Mudathiri.
Na pia tutatakiwa kuwe na touches kwenye penalty box. Kwa sababu kama hatuna touches nyingi kwenye penalty box lao, maana yake magoli yetu tunawafunga yale screamer mita 40, mita 30. Huwa yanatokea mara chache sana. Umeona goli ambayo hata tuwafunga Guinea ni moja fail, lakini goli la pili ndani ya penalty box Mudathiri. Kwa hiyo yani ni lazima tufike kwenye lango lao. Tusipofika kwenye lango lao, nafikiri wenyewe watakuwa happy. Asiamfiki na sisi tunakaa tu huko huko. And then tuwasubiria tu dakika 90, sisi tumequalify, tuende zetu Morocco. Wao sisi hapa tutabaki na alama zetu 5 tu. Ambazo na yani hatutakuwa tena katika sehemu ambayo hatima iko mikononi mwetu. Kwa sababu unajua ukiwa labda kwenye nafasi ya pili ama ya kwanza, hatima iko mikononi mwako. Wewe tu ni kushinda tu mechi zako tu basi. Lakini ukiwa nje ya wale top 2, manake wewe kwanza inabidi ucheze mechi mbili. Moja ushinde za kwako afu waombe mabaya wale waliokuwa juu. Kwa nafikiri kwa sisi ni lazima takwimu zetu zibadilike kwenye baadhi ya maeneo. Zibadilike kwenye pasi nyingi, hatutakiwi kuzipiga kwenye zoni yetu kuliko zoni yao, zoni yao ndio tunatakiwa tupige pasi nyingi sana. Nafikiri pia inabidi tufike kwenye goli lao, kwa sababu mechi ya kwanza bila shot on target yoyote unafungaje goli kama haulengi langoni? Kwa inabidi tulenge langoni. Kwa kuna takwimu nyingi sana ambazo si inabidi tuzifikie. Moja ya takwimu ambayo naitamani tu maintain ni kupunguza idadi ya shot on target kwao, kwa sababu wao pia walipiga shot on target nafikiri moja tu. Kwa hiyo hiyo ndo takwimu ambayo tunatakiwa tu maintain, lakini takwimu ambazo tunatakiwa tuzibadilishe ni kwamba badala ya watu wetu wa ulinzi na kiungo wa ulinzi kuwa na touches nyingi, inatakiwa ni watu wa ushambuliaji. Badala ya kupiga pasi nyingi tuonekane tumepiga pasi nyingi kwenye zoni yetu, inatakiwa tupige kwenye zoni yao. Ile idadi ya tumefika kwenye mara ngapi tumeingia kwenye penalty box yao, nafikiri hiyo kwenye kufunga goli sio necessary sana, kwa sababu inawezekana ukapata two chances tu afu ukazitumia hizo hizo, kama mechi na Guinea hivyo hivyo, ukapata two chances ukazitumia hizo hizo and then umevuna alama zako 3.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.